Mafundisho mazuri kwamba mkifika kwa maboma za watu usijifanye una pembe, ing'oe. Haleluya. Kulikuwa na dada alikuwa ni mzuri sana. Kaja jamaa alikuwa serious anataka kumuoa. Akaringa sana. Sema maringo. Sema maringo. Lakini ilifika wakati maringo yalipoisha, kwa sababu miaka imeenda, imekaribia sasa anaingiza 40. Alimuomba Mungu, nipe yoyo, hata akiwa kilema sawa, hata akiwa kipofu. Amen. Unajua mtu anairinga akiwa ndani ya Yesu tofauti na anairinga na vitu vya dunia. Aringa ikiwa ndani ya Yesu anajua ni nini anachoringia. Jana niliwagusia kitu kimoja, nikamwambia kuna wanawake wangapi? Nikamwambia ukipata mwanamke anasikilizwa na mume wake, hiyo nyumba itakuwa na ya baraka na watu wataendelea na watajenga sana. Mpaka mwanamume wako anakusikiliza, umeonekana kitu ambacho kwa wanawake wengine hakijaonekana. Yaani mpaka mume wako anakwambia tupange hivi, unasema ni sawa. Sijui kama wapo. Yaani naongea hili jambo lakini kuna mtu ameniwashia macho. Naogopa hata kukuchanganya na wewe. Ndio maana inabidi sasa niangalie juu. Wanaume, ukipata mwanamke aliye na malengo mazuri ya kesho, huyo ni mwanamke. Lakini uwe huna pesa, unayo, usiponunua leso hakuna kuongea. Hujapata mwanamke umepata leso, hujapata mwanamke umepata nywele, hujapata mwanamke umepata saluni. Amsikilizaye mke wake aliye na malengo mazuri juu ya life yake, huyo mtu amepata mke. Kafanya harambee kwetu, usisomee hapa tena, nenda ukasomee nchi nyingine. Huyo mwanamke anaweza kuweka wazimu. Kuna watu, kuna mtu baba anaweza achia mke wake 200 ama 100, na yeye ametoka na fea tu peke yake, hajui atakula nini mchana wala jioni atakula nini. Tuambiane ukweli wanaume, eh? Alafu umepata ile pesa kule, unaogopa hata kukula chakula, maana ukipunguza utakosa ya kumwachia. Sasa unabidi wewe upige mahesabu ya kwamba vile nimekula jana ama hiyo jana usiku nitaenda kukula wapi usiku nyumbani. Si mtu anipigie makofi kama ni mwanaume. Yaani wewe unatafuta ya kumwachia lakini haoni. Lakini akiomba tatizo lake usipolitekeleza wewe sasa hufai. Tena unasema hata wanaume wenzako hawakai hivyo. Unashindwa huyu mtu amekaa na wanaume wangapi mpaka anakwambia hivyo. Umekaa na wanaume wangapi mpaka unaniambia hivyo? Wewe unaona ni rahisi sana mwanaume, wewe una moyo wa kulea. Ni ana mambo, ndio maana sisi tunakufa haraka, maana stress nyingi wanatupatia. Wakati unaposema neno nakupenda, mjali hadi maslahi yake. Yaani imagine nimekuachia wewe pesa, mimi si hata sina ya kwenda kukula nyumbani, kazi naenda kuifanya hata wewe hujui. Naweza kukunywa maji ama kukapita tu kitu Nani hivi, hata nikaganyiwa kitu na mtu na nikasema hii niliyoipata naipeleka nyumbani. Yaani yeye anapiga mahesabu ya kupatia wewe, hata mahesabu ya kuwa yeye mwenyewe ajiangalie. Unajua mwanamume huwa natamani kulia kwa ajili ya wanaume.
Ndio nitakusaidia.
Na yeye akipata pesa yake hata uioni. Hakuna siku ashai kukupigia simu akakwambia leo nimepata pesa fulani nataka tuje tuipangie. Hakuna kabisa. Lakini yangu anaipangia, yake siipangie. Mimi hata sielewi, sijui kama nimeolewa ama sijaolewa. Naona tu vitu vikipita vikipita vikipita. Ukija ukiona hauhusishwi, ulionekana hauna mapango mizuri ya kuishi na mimi. Sasa ukisikia mwanamke mzigo, sasa ndio hiyo. Huo ndio mzigo.
Hapo dadi, hapo hapo.
Asante. Wanaume wanaojua kutafuta, asante. Wanaume walio na mioyo, asante. Mtu anaweza toka tu kwa kazi, imefika wakati wa lunch, anaenda kukula. Na imagine anaweza daiwa na mtu mwenye kuuza chapati na maharagwe, na si kwamba hajalipwa, amelipwa, lakini sasa hapa asubuhi ameambiwa watoto wanadaiwa, wewe nini? Sasa nashindwa hata nikilipa hii ya chakula. Sasa
Ipo dadi, hapo hapo na kula chapati sua na yaoni.
Si nimesema? Si nimesema? Haleluya. Haleluya. Kuweni na moyo wa utu bana, na mubarikiwe. Wengine mnakosa kubarikiwa maana mnashindilia wanaume sana. Mtu anabeba mzigo mpaka mahali maji anakauka, ananunua maji ya shilingi 10 anayakunywa, hata hajui kama imeingia wapi. Na mahali hiyo pesa mahali inaenda, hakuna hata shukrani ya hiyo pesa mahali imeenda. Inauma, inauma. Na ukiwa kukosa, wewe ndio wa kwanza kulaumiwa. Kitu anataja tu ni wanawake, ajiamini. Wanawake tu, wanawake ndio wanamaliza pesa. Hajihesabu yeye ni wa kwanza hapo ndani. Hata haamini kama vitu vyake viko sawa. Kama unajua uko sawa, huwezi laumu. Wewe bana. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Tuambiane ukweli. Kuna wanawake wanajiamini hapa? Anayejiamini ashuku shuku mume wake. Ukija ukiona nakuja kubarikiwa, hata ukikasirika ni kazi ya bure.
Hata ukikasirika ni kazi ya bure. Mwanangu ukabarikiwa na leo kutamkia mabaya mrudie mwenyewe. Yamrudie hata kama ni nani, hata kama ni mke wako. Yamrudie mwenyewe. Amina. Ah, hao ni wanaume. Ah, ya, mwanangu. Hata wewe yeyote anayekutamkia vibaya yamrudie mwenyewe, maana jasho lako Yesu analijua.
Hii ni ya wanaume.
Si unaona wanaume wamepanga laini? Nasema hivi tena mbele ya Mungu, yeyote anayetamka vibaya na unajua kile unafanya na unasaidia hawaoni msaada wako, wacha Mungu akubariki, wacha Bwana akupigania, wacha Mungu akutetee. Ah! Wanaume wanapitia mambo mengi, lakini Bwana atasimama na yao, watasimama na nyinyi. Wanaume mtasimama na Mungu siku.
Wanaume leo wameniinukia. Wacha Mungu akutie nguvu. Haijalishi utanyamazishwa, haijalishi utalaumiwa, haijalishi utaambiwa mabaya. Wacha Mungu akupiganie. Anayekutamkia kwa hila yamrudie mwenyewe. Mungu simama na wanaume, usiwaache wanaume, usiwaache wanaume. Baba wapiganie wanaume, Baba watetee wanaume. Baba wapiganie wanaume, wamejaa uchungu ndani ya mioyo yao, wanapitia hali ngumu, wanalaumiwa Baba, lakini Yesu ninajua huwezi walaumu, maana unajua bidii zao, nami ninawaombea, pigania wanaume, tetea. Baba unasimama na wanaume, Baba unasimama na wanaume, maana hakuna aliye mwanaume akose roho ya uongozi, hakuna aliye mwanaume akose na roho ya kiongozi. Hata unapoanza mahusiano, haanzi mahusiano kwa kuharibu maisha ya mtu, bali anaanza mahusiano akitaka nyumba na Yesu wangu Baba, ni utasimama na wao, ni utasimama na wao, ni utawapigania, ni utawabariki, ni wewe Baba yangu utawafanikisha maisha yao na nia zao na imani zao na bidii zao. Yesu utabariki katika jina la Yesu Kristo. Simama na wanaume Baba, simama na wanaume. Leo ninataka kila aliye mwanaume, Mungu wangu kamupigania, Baba yangu kamutetea. Rakabashakataraba. Wewe ni Mungu unayejali, unawapenda Baba yangu. Zile changamoto walizonazo sio rahisi kutangulia, lakini kwa sababu Baba unawapatia moyo kama wanaume, utasimama na wao, utawapigania, utawatetea, utawaondolea lawama zote, maana wewe ni Bwana na wewe unaweza, katika jina la Yesu.
Wewe ni mwanamke.